Hello guys, my name is Bujra Mohammed. I'm in Nairobi. I'm from Kwale County. I have a concern. Hotels nyingi sana Nairobi. Hotels nyingi sana not only in Nairobi, in Kenya unapata ukienda kujisaidia haja kubwa unapata only this. Na si huu si ustaarabu wetu. Unapata unahitaji ile Arabic shower, kuna kile kishawa kidogo kile unashikilia, unastanji, unajisafisha. Hoteli nyingi hawaeki. Ukija unapata hatuna hii, kwa hiyo hauwezi kutumia maji kwa namna yoyote, hauwekewi mkopo hapa, kopo la kopo, ukimaliza utajistanji. Mifereji ni hii, yani hakuna kitu cha kujistanjia. So ukimaliza uende ukapambane na hilo jishawa, ufungue hapo, utajua wewe mwenyewe utainama vipi ujisafishe. This is not fair kwa sababu we have different cultures, we have different people in Kenya, we have to accommodate everyone. So hii ni concern ambayo naipeana kwa wenye mahoteli, wafanyakazi wa mahoteli, managers, nyumba za wageni wote. Tafadhali try to fix this. Kuna wengine tunapata shida sana sana sana, inabidi tutumie tissue paper ambapo si ustaarabu wetu, hatujazoea. Haya ni mambo ambayo hatujayazoea sisi, twahitaji maji. So ujumbe ufikie wahusika, we need the Arabic shower katika hizi hotels za Kenya. Kama unajenga, make sure unaweka hivyo. Kama ushajenga, try find a way ya kuweka hizo vitu. Sasa hii ulimwengu umepanuka, wageni ni wengi, so let us not disappoint visitors ambao wanakuja kutembelea wakipata kwamba some of the things ambazo wanahitaji kuzitumia zinakosekana. Sisi tunahitaji maji, yaani ukishamaliza kujisaidia haja kubwa unahitaji maji, lakini hakuna access ya maji hapa, inabidi utumie hii kama hujazoea. Haya, uende ukabwaga yale jishawa. So this is a concern Kenya nzima, sio kwamba ni Nairobi peke yake, it's all over Kenya. Kuna some hotels in Mombasa ziko hivyo, zipo in Kwale, everywhere. So that's a concern ambayo nimeona niiongelee, tuone jinsi gani ambavyo mtasaidia wenzenu. We have different cultures, different traditions ambao watu wanafuatilia. Kuna wengine si culture yao kutumia tissue papers, wanahitaji maji. So let's accommodate everyone. Thank you.